Asante sana Constantino Michael Mihambo ukiwa na Bahati Alex katika studio namba 3 pamoja na mchambuzi wetu Nasor Kitunda. Bila shaka mengi mmeweza kuyazungumza na ndio wakati wake huu. Ni vyema tukawajulisha Watanzania na wapiga kura namna ya umuhimu wa zoezi hili la upigaji kura. Nikwambie mtazamaji, uchambuzi huu utaendelea kupata hapa hapa kupitia ITV, Superbrand Afrika Mashariki, Capital Television, Radio 1 pamoja na Capital Radio. Kama ambavyo nilikufahamisha muda wote, lakini tangu asubuhi wakati tukifahamisha kwamba tutakupeleka katika majimbo mbalimbali, vituo mbalimbali ambavyo zoezi hili la upigaji kura linaendelea kufanyika siku ya leo ya Oktoba 28 mwaka huu 2020. Na kwa sasa nikupeleke kule kisiwani Pemba ambapo mwenzangu Renatus Mutabu ziko pale na anatueleza na kutufahamisha namna ambavyo mgombea wa urais Mheshimiwa Hamad Rashid akipiga kura katika kisiwa hiko cha Pemba. Renatus Mutabu, bila shaka ukiwa kisiwani Pemba unanipata vyema hapo
Huyu ndio mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia chama cha ADC, Mheshimiwa Hamad Rashid. Nadhani Mheshimiwa Hamad Rashid ni mzoefu katika historia ya nchi na hasa katika vuguvugu la mabadiliko, hasa vyama vya upinzani. Nianze kuweza kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni katika Jamhuri ya Muungano, na sasa ameamua kurejesha maguvu ya siasa katika visiwa vya Zanzibar, kuangalia kama endapo Wazanzibar watampa fursa ya kuongoza visiwa hivi. Hapo tayari kashajiandaa Mheshimiwa Hamad Rashid, na sasa anaweka anaanza kutumbukiza kwa maelekezo ya msimamizi, anadumbukiza kura, anadumbukiza kura katika kila sanduku alilokusudia yeye mwenyewe na kwa utaratibu wa Tume ya Uchaguzi NEC pamoja na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC.
Nayo confidence kubwa kwamba tume inafanya kazi, lakini vizuri kama kiongozi wa kisiasa na kama mzalendo nihimize kwamba kila mmoja tunahitaji kuheshimu sheria na taratibu na kumridhisha kila mmoja ambaye ameshiriki katika zoezi. Kuna malalamiko madogo madogo ya mawakala hapa na pale, ningeomba tume wasimamie vizuri kuhakikisha kabisa mawakala wote wanapatiwa vitambulisho vyao, wanaingia kwenye zoezi zima la kusimamia uchaguzi, kwa sababu confidence ya uchaguzi hasa inategemea sana na kauli za mawakala baadaye. Na ni vizuri hilo tukalihakikisha liko salama usalimini, ili mawakala isiwe ni chanzo sababu ya kuleta vurugu katika uchaguzi. Tunashukuru sana tume, imejitahidi sana kuweka vifaa vyote vya kupiga kura, kila unapokwenda vifaa vipo, na mimi nitachukua juhudi kidogo kutembelea baadhi ya vituo vingine nione kama hali ni kama hapa tulipokuta Fidel Castro, ili tuone kwamba tume imefanya kazi yake. Lakini kupita asubuhi tume kuuliza, wameniambia kwamba vifaa vyote vya kupiga kura na kila kitu kiko kwenye kituo. Nataka niwashukuru sana kwa kazi hiyo nzuri waliofanya. Wito wangu kwa wananchi, uchaguzi ni sababu safari moja, safari iliyobaki ni ya maisha. Jitahidi tumalize uchaguzi kwa salama na amani, tungoje matokeo. Atakayeshinda apewe ushindi wake, atakayeshindwa akubali kushindwa. Kama sisi tunavyosema kwenye ADC, ukipata alhamdulillah na ukikosa alhamdulillah. Ndio njia pekee yake ya kuendeleza taifa letu ili libaki salama na amani.
Baada ya tukio hili sasa tunaondoka katika kituo hiki cha Fidel Castro, tunaelekea katika vituo vingine nikiwa na mwenzangu Suleiman Rashid Omar, ambapo baadaye ataeleza katika vituo vingine ambapo kuna wagombea wengine wa urais wa Zanzibar katika maeneo mbalimbali katika visiwa vya Pemba. Tuelekee huko atujuze zaidi Suleiman Rashid Omar.
katika kisiwa cha Pemba. Na bila shaka mtazamaji wa ITV, Capital TV, Radio 1 pamoja na Capital Radio umeweza kumsikia vizuri kabisa Mheshimiwa Hamad Rashid ambaye yeye ni mgombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia chama cha ADC, naye akieleza namna ambavyo ameona uchaguzi huu ulivyofanyika tokea mwanzoni pale saa 1 kamili asubuhi mpaka wakati huu bado zoezi linaendelea kupiga kura, ambapo ni zoezi la kipekee, zoezi la kihistoria, zoezi ambalo linahusisha watu wa makundi mbalimbali. Wapo watu ambao leo hii ni mara yao ya kwanza kupiga kura, lakini wapo watu leo hii ni mara yao ya pili, lakini wapo ambao wamepiga kura hizi ni mara yao ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita pengine. Kwa hiyo ni zoezi muhimu sana la kihistoria.